Atakufa mtu.
Walizani hatuwezi kwa mamake. Choma! Tia moto! Walisema hatuwezi, choma.
Na mie Mungu hajawahi kunipa uongozi. Mie Mungu angenipa uongozi. Mungu angejaribu kunipa mie uongozi, yani mngekuwa mnataka kuandamana. Cha moto mngekiona. Ningewavunja vunja miguu nyie, ningewakatakata nyie, ningewashambulia nyie, kwa sababu mmejitakia. Alafu sasa kwa taarifa yenu, wewe utakuwa umekufa kwa kujitakia. Si wenzenu tunaomba mwisho mwema, nyinyi mnaomba matatizo. Kweli? Mnataka kuifanya Tanzania iweje? Mnataka kuifanya Tanzania iwe vipi? Nyewezi. Nyewezi mnataka kuandamana, mnataka kufanya kazi, mnataka kuchukua viatu vya bure. Maendeleo gani mnayotaka nyinyi yalikuwepo kwa sasa? Wizi umeibiwa nini wewe? Hawamu zote hizo zilizokuja zote uliambiwa wezi. Lakini sasa hivi kila kitu kimenyoka. Mabwawa ya maji. Kigoma kule lileta bwawa gani sijui limenitoka lile. Miaka dahari halikuwahi kukamilika, lakini sasa hivi linakamilika. Viwanda sasa hivi imekuwa Tanzania ya viwanda. Nyie tena mnataka kuwa wezi nyie, kukusanyika mwende mkaandamane ili mwingie mfungue maduka ya watu mwende mkaibe. Mpeni mama kura. Muende mpate kazi za kudumu, msaidie familia zenu.
Ngoja niwape hint wale wanaotaka kuandamana. Naona mnamsikiliza dada yenu Mange. Ngoja niwaambieni kitu kidogo. Wakati Marekani wamepanga kuandamana kwenda kwenye ubalozi wa Tanzania, Mange wakati yuko airport wanawafuata wenzie, mkononi alishika passport. Ile passport aliyoshika sio ya Tanzania, manake yeye alishaukana uraia wa Tanzania kitambo sana. Sasa hivi yeye sio raia wa Tanzania, yeye sasa hivi ni raia wa huko. Sasa wewe ambaye unashawishiwa kuandamana, nikuambie tu Mwaisela iko wazi na kusubiria, lakini utakapokuwa pale Mwaisela hutomuona yeye akisupport upate drip, hutomuona akisupport upate dawa, lakini huyo huyo ambaye unamtukana ndio ata authorize upate drip, upate dawa ukiwa Mwaisela. Na kukumbusha, bado familia yako inajitafuta kama familia yangu. Kapige kula, rudi nyumbani, pumzika. Acha Mungu atende muujiza wake, atupe kiongozi ambaye anamtaka. Narudia tena, tuache ujuaji, tuache ujuaji ndugu zanguni. Huyo anawashawishi kapumzika zake, ana familia zake. Kwani Marekani hujamuona? Mbona alijificha Marekani, hajaonekana kwenye maandamano? Kakaa kwenye gari. Wewe anakwambia toka, nenda kaandamane. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Usiwe mjinga ukatumika kumnufaisha mtu. Wanalipwa kulela, wanalipwa mahela kule, wanalipwa pesa ili wewe kukuingiza babani kuchafua amani ya nchi yako. Nisikumbuse na kukumbusha, amani tunu ya taifa. Ukiipoteza amani kuipata kazi sana. Call me DC Mwijaku, I'm coming for you. Na nawakumbusha tu kuna maisha baada ya uchaguzi, lakini Mwaisela iko inawasubiri. Mwaisela iko inawasubiri. Akili ya kuambiwa tumia na ya kwako. Na washauri, kapigeni kura, mrudi kwenu, mpambane na familia zenu. Maisha magumu. Mlopanga kuandamana, na washauri, niko nakuja kuwaona Mwaisela.
The issue of protest, Kenya started it back in 2024. Started spreading every part of the world. Banange tried it, but woo, they went in vain. Nigeria tried it also, but they lied to them with jollof rice and they forgot about protest. It went outside the Africa to Nepal, other part of the world, France, every part of the world, they started striking. It went back to the nearest home, which is Tanzania. Now Tanzania are now on the Tanzania is like they have succeeded. But Banange and Nigeria, I don't know what's wrong. Banange and Nigeria, I don't know what's wrong. But you have to thank Kenya for giving you all the courage that you have been having. Thank Kenya, please. Thank Kenya.
Wasituuzie uoga, sisi ndo wazalendo, sisi ndo wazalendo. Hatununui uoga, hatununui uoga. Hamna mambo ya kura hapa. Hamna nyunyunyu hapa.
Hii nini? Kuma mama zenu.
Oya.
Watu.
Hapa kama mamake. ATM inavunjwa jamani, ATM watu wanavunja.
Sijui kama kuna mtu anaweza kuona macho yangu mekundu yamevimba. Sijalala usiku mzima, nalia nalia sababu nadhani Watanzania hawajatoka. Maana nilikaa macho mpaka ile tulivyosema ile saa 12 watu watatoka, nimekaa hamna kitu. Afu nikaanza kusoma comment zenu, watu wananiandikia, Mange huku sijui hali ngumu, Mange jamani, mko wapi? Mbona watu hamtoki? Nikakaa mpaka saa 1 ile ya Tanzania hamjatoka, ndugu zangu. Nikapiga magoti chini nikaanza kulia. Shemeji yenu akasema hamna simu, hamna simu, it's okay. Akachukua simu, mi nikaenda kulala. Naamka nalia, nalala sije, yani amechukua simu because I didn't, yani hapa nilipo Watanzania da mmeikomboa nchi yenu. Yani nimechanganyikiwa, I don't even know what to say. Yani I can't, yani I think I'm going to nitalia mwaka mzima, yani sijui nitalia mpaka lini yani. And I'm sorry kwa sababu yani siku yani yalipopita tu yale masaa mawili sijui la kwanza lile, I gave up. Yani nikaa kama nina msiba, kumbe bwana mmetoka.
Na nyinyi nyinyi wala nyinyi nyinyi kumala mamake nyinyi hiyo hapo nyinyi nyinyi wala nyinyi hakutakuwa na nyinyi nyinyi wala nyinyi nyinyi nyoko nyoko nyinyi nyinyi wala nyinyi.
So guys, kwa hiyo harakati ya maandamano TZ, a protester was killed na watu wakajam, na after watu kujam wakaenda wakachoma hoteli ya mtoto wa Samia. You know, watu wa TZ mnanifurahisha kwa sababu you are directing your anger to the right things. You know, to the right things. Tanzania hatujasikia wamechoma duka ya mtu, hatujasikia wameiba duka ya mtu, venye wanaguza. Ai. Wewe, eh? Usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Usione simba imenyeshewa, eh? Ukaiita simba simba, it is still Simba. It is what? Mimi akiwa TZ, I was not aware with your game. I apologize. I was not aware. Hey! Power, power. Anyway, what up to the song?
Sitaki ifike siku moja niumie kwamba nilifanya makosa. Sitaki siku moja nijute kwamba kwa nini nilimweka huyu. Nitaumia sana. Nawaeleza ndugu zangu, nitaumia sana.
Fanya kuma la mamake kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi hivi. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pera za bure, Mario pera za bure, Yusa pera za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Asifanya kazi na
Asiyefanya kazi asile.
Wewe Diamond, kuma la mama yako msenge wewe. Eh, yaani unatutukana sisi. Senge kabisa, umedinywa kabisa, udinywa dinywa. Na ndio maana Pididi amekupididi msenge wewe. Gongwa sana. We chizi nini? Eti fanyeni kazi kwa mama na mama senge. Kuma la mama yako hata wewe, hata wewe una mama yako msenge mkubwa wewe. Acha ustupid wewe. We choko nini? Eh? Eti tunatukana nje.
Alafu umeona kabisa watu wanakuambia ukweli, unajifanya eti mimi nilikuwa tunawaambia Wakenya, Wakenya mama yako ufirwe na Wakenya upididwe kabisa msenge wewe. Msenge kabisa wewe, yaani unatumbwa wewe. Una jipya wewe, dogo tu wewe. Wewe mshamba tu. Eti nilikuwa naambia Wakenya, Watanzania samani, Watanzania mama yako unatombwa kabisa wewe. Ndio maana Pididi alikuweka akakushindilia akakushindilia akakugonga. Mama yako msenge kabisa wewe. Stupid kabisa. Wewe una akili? Eti unakuja kututukana hapa. Eti fanyeni kazi kwa mama. Na ndio maana hiyo mdomo wako ni nyekundu, umelamba mboa Pididi mpaka mamako. Na ndio maana Pididi amekupididi msenge wewe. Wewe unaliwa tu wewe. Una lolote wewe. Ushatolewa malinda wewe. Toka hapa wewe, unatuambia nini wewe? Wewe shoga nini? Sisi hatuongeagi na mashoga mamako. Na ukileta usenge tunakuletea Pididi akupididi mzuri akupididi. Gongwa kabisa wewe. Shamba. Kabanie pua Pididi msenge wewe, sio sisi wewe. Wewe choko nini? Choko machokolile tu. Mimi nakuwa na msenge tu. Shoga kabisa wewe. Wewe dogo. Yaani ningejua uliko ama ningekuwa na uwezo wa kukuona wewe. Shamba kabisa wewe. Hata mimi ningekupididi wewe. Tombwa mamako.
Mtanzania ni mtu ambaye anapenda amani. Ukimwona Mtanzania ametoka nyumbani, ametoka kitandani, ametoka magetoni kwenda kuandamana, jua kashachoka. Mimi nina maswali yasiyopungua matatu. Swali langu la kwanza ni je, uchaguzi ulikamilika au kukamilika? Na kama ulikamilika, what's next? Na kama haujakamilika pia vile vile, what's next? Swali